Ni kutoka Mlimani City jijini Dar es Salaam katika viunga vya jengo la Mwenge Tower katika floor ya pili ya The Legacy Club Company Limited. Siku ya leo ndio siku iliyosheheni furaha katika wanachama wa The Legacy Club Company Limited. Tuko hapa na mwalimu mkubwa kabisa anayehusiana na masomo ya afya. Yeye atatuelezea ni kitu gani ambacho kinatuunganisha watu wa mataifa mbalimbali siku ya leo katika The Legacy Company Limited Club. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Abduli, ni mtaalamu wa afya na pia by professional mimi ni mfanyabiashara.
Ndio.
Sawa eh? Okay. Kwa hiyo sasa leo tuna kitu ambacho tunaenda kukifanya au kutoa elimu kuhusiana na masuala ya afya. Kuna teknolojia mpya ambayo imekuja ya stem cell kwa ajili ya kutatua changamoto za kiafya, kwa sababu tumeshazoea kutumia antibiotic, kutumia virutubisho lishe ambazo ni supplement, lakini sayansi imeenda juu zaidi. Tumekuja sasa hivi na mfumo wa stem cell.
Asante. Labda nikuulize tu Dr. Abduri.
Yes.
Asante. Labda nikuulize tu Dr. Abduri.
Yes.
Wapo ambao wako nyumbani wanatamani kujua nini maana ya stem cell.
Okay.
Tuambie kidogo, manake unatuacha mbali sana.
Okay. Stem cell, tunavyosema stem cell maana yake ni kiumbe au ni kitu ambacho kinachoanza baada ya mimba kutungwa. Yai la baba na la mama linapokutana, kile kitu ambacho tunasema mimba imetungwa, ile ndo seli yenyewe imeanza. Kwa hiyo ile seli inapoendelea kukua mpaka anakuwa mwanadamu, huyo ameanza, yani imeanza ni seli. Kwa hiyo ile seli ndiyo ina generate mwili mzima, inaendesha mwili mzima. Unaposema bwana leo jicho linaona, maana kuna seli ambazo zinafanya zinasababisha jicho kuona. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu umetengenezwa na seli, au mwili wa kiumbe chochote umetengenezwa na nini? Na seli. Hata huo mmea ambao unauona umetengenezwa kupitia seli. Kwa hiyo seli ndicho chanzo cha mwanadamu.
Tumeelewa na nahisi watu waliokuwa nyumbani wameelewa zaidi zaidi. Leo ndio leo na siku ya leo ndio shamla shamla za uzinduzi wa ofisi iliyopo hapa Mlimani City Mwenge Tower jijini Dar es Salaam. Kameramani wangu, twende ndani tuone mambo yanakuwaje sherehe hizi. Tumeisha wasili ndani ya The Legacy Club Company Limited jijini Dar es Salaam. Tuko ndani ya viunga hivi sasa, ni tuko live kabisa kupitia MBUYUNI TV. Kameramani wangu, geuka nyuma yako uone watu wazito kabisa waliowasili kutoka Malaysia na nchini Tanzania. Hao ndio watu wazuri kabisa, watu wa The Legacy Club Company Limited, taasisi kubwa kabisa inayoshughulika na stem cell. Kameramani wangu, twende tuone jinsi kampuni yetu inavyokuza siku ya shamra shamra ya uzinduzi wa ofisi hii au kampuni hii.
Okay, The Legacy Club ni vijana Tanzania.
Tuambie nini maana The Legacy Club, maana yake wapo wengi wanajiuliza maswali mengi sana.
Okay, kwa majina naitwa Adam Sadiki Humre, ni mwanachama hai wa kampuni wa The Legacy, ambaye The Legacy ni kampuni ambayo imeingia ubia na kampuni ya Revobit International, na sisi tumekuwa kama distributors, wasambazaji wa bidhaa za kampuni za Revobit. Revobit ndio wazalishaji na watafiti wakuu wa product zao za afya. Sasa sisi ndio tumeingia ubia na Revobit kwa ajili ya kuwa distributors wa bidhaa za kampuni ya Revobit.
Vizuri sana. Je, katika bidhaa ambazo zipo katika kampuni yenu zinahusishwa na nini, zinajihusisha na nini bidhaa hizo?
Okay, sisi tuna bidhaa za afya ambaye tumegusa kila sehemu katika mwili wa binadamu. Tuna product ambayo inaitwa Miracell, yenyewe ni product mama ya kampuni ambaye yenyewe inaenda kufanya kazi kudili na magonjwa ambaye ni magonjwa sugu kwa maana ya chronic disease, ambaye inaenda kurepair cells kwa maana ya kukarabati cells ambazo zimeharibika. Pia inaenda ku restore cells the sick cell kwa maana ya kufufua seli ambazo zimezeeka, na pia tatu inaenda ku rejuvenate the age cells kwa maana ya kwenda kuzalisha seli mpya. Na pia tuna baadhi za bidhaa zingine kama Mira Cave kwa ajili ya kupunguza uzito pamoja na kupunguza kitambi, na pia tuna bidhaa nyingine ambayo ni Mira Tiara, hiyo ipo mahususi kwa ajili ya ngozi.
Na pia tuna bidhaa nyingine ambayo tuna Mira Lanang, hiyo ni mahususi kwa ajili ya mfumo wa uzazi wa mwanaume, na pia tuna bidhaa nyingine Mira Widow kwa ajili ya mfumo wa uzazi wa mwanamke, na pia tuna bidhaa nyingine ya mwisho ambayo tunaita ni Mira Fill, hiyo ni kwa ajili ya kwenda kusafisha mwili wetu, kwa maana inaenda kufanya detox. Asante.
Vizuri sana, tunashukuru kwa ujio wako na tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Asante sana. Asante sana, nashukuru sana, karibuni sana The Legacy Company, tunawapenda na muda wote tunawakaribisha, karibuni sana.
Asante, asante.
Okay, asante.
Nilikuwa na mmojawapo wa members wa The Legacy Club Company Limited, ametueleza vizuri sana bidhaa ambazo zinapatikana The Legacy Club. Ziko bidhaa nyingi na mtazamaji wangu nahisi umeelewa, lakini tutaelewa kwa ndani zaidi ya kina tunapoendelea. Asante kameramani wako. Mimi ni mtangazaji wako MCP Maila, tupo MBUYUNI TV.